Kwa sababu ule pale shetani nguvu anazozitumia yeye ni nguvu ambazo ni za wanawake, kwa sababu ule shetani wanawake ndio ambao wanaompa nguvu sana, na ndio maana nimesema ni katika mwili wa mwanamke, kwa mtu ambaye anayejua dawa vizuri, katika mwili wa mwanamke kuna dawa nyingi sana ambazo hata kama wewe mwenyewe ukisema kwamba uziweke kama kinga mwili wako, au wewe mwenyewe kwanza unaweza, yani wewe mwenyewe kwanza, mimi nasema kama kila jamii itakuwa na kuogopa, na wewe mtu ukishajikinga sana, kila mtu utasikia yule ni mchawi, ya yule yupo hivi, yani unakuta tu mtu anakuogopa hata bila sababu, yani kutokana yani wewe unajiona kawaida, ila mtu ambaye anayekutizama yani anakuona ni kama ni mtu ambaye ameujiza, yani sijui anakuona yani ni mtu aina gani, yani kama superstar, mtu ambaye ni maarufu, yeye atajiona mbona mimi kawaida tu, mimi ni msanii kweli, ni star duniani, mimi ni wa kawaida. Ila sasa wale mashabiki wanavyomuona yeye na wanavyomchukulia yeye, yani ni tofauti na anavyojichukulia yeye. Sasa yani wanamuona ni mtu wa miujiza sana, yani sijui ni mtu aina gani.
Sasa umemkuta amekaa, amekalia kiti, na yeye amekaa kwenye nini hapo, koji hapo ndani?
Yani pale ndani yani ni sehemu ambako kuna vitu vingi sana katika hicho chumba ambacho cha shetani. Yani kuna vitu vingi sana, yani kuna maalama mengi sana na kuna manembo mengi sana na nembo nyingi sana ambazo tuna yani kwamba tunazozitumia huku duniani, yani katika chumba chake kile ambacho yeye anachokaa, yani kama ndo ofisi yake hizo hapo, yani hizo nembo zote yani zipo, yani kuna nembo nyingi sana ambazo unazo, yani ni nyingi sana ambazo manembo ambayo yapo ukutani, kuna mapembe, kuna mafuvu, kuna nini, yani kule, yani nimeona hadi kuna vidole hadi yani vya albino, vichwa vya albino, yani kiukweli, yani kile chumba yani ni chumba ambacho yani tuseme ni chumba ambacho yani kinatisha sana, yani ni chumba ambacho kinatisha, yani wewe usipokuwa kama ndo sio mwanamemba wa pale, kwanza pale uweze ukaingia, ama tu kama ndo ndoto imekuotea, labda umeota ndoto afu umejikuta ghafla upo katika kile chumba, ukistuka hata kama ni saa 6 usiku hauwezi ukalala hadi asubuhi. Ni lazima ndoto itakuwa inakujia tu yani kichwani tu, na kama unaiona hiyo ndoto, kwa sababu katika kile chumba ni chumba ambacho yani kinatisha, yani kinatisha maana mle shetani, yani mle watu ambao ni walinzi wake katika kile chumba ni wanawake na wapo sita, huku watatu huku watatu, na watu wapo uchi, yani kama alivyozaliwa kutoka katika tumbo la mama yake yani ndio wale wanawake walivyo. Kuna wanawake wenyewe ukiwaona, yani mazingira yao yani anakuwa yani kama kama wanatishatisha, yani kama yani hawaeleweki eleweki, yani hayaeleweki, yani sijui kwamba ni mtu aina gani. Yani mwanamke mwenyewe ukimuona huyu ni mwanamke chuchu nini kama kawaida, ila sasa ni mwanamke ambaye yani aeleweki kwamba ni mwanamke wa aina gani. Yani muonekano wake ni mwanamke, ila kama aeleweki, anatisha, maana sijui yani kwamba hadi mimi mwenyewe sometimes ni huwa nashindwa hata kitu cha kuongea kwamba niongee, ila kazi yangu mimi ni kuwepo tunashangaa nyambo zetu hizi ambazo wanazozifanyaga kama za Freemason, mara sijui yani vitu vyote unavyo, yani nembo zote ambazo unazozijua wewe nyingi, hata kama ningesema kwamba nianze kuzitaja kitu fulani na kitu fulani katika kile chumbani, kuna vitu vingi sana mle ndani. Kuna hadi vichwa ambavyo unavyovijua wewe, vichwa vya watu alafu vimebandikwa ukutani, yani ni kichwa kimebandikwa, yani useme yani kina ngozi kila kitu, yani ni kama mimi hapa hivi nilivyo, nikate tu kichwa afu nibandikwe, yani naniwe hivi hivi tu na macho hivi, nisifumbe macho, niwe tu hivi, afu kichwa tu kimebandikwa ukutani, ila mtu huku kote hayupo, yani kichwa kimebandika ukutani. Yani kuna vichwa vya aina nyingi sana, kuna vidole vya maaribino, yani kuna vitu vya maajabu, vitu vingi sana, yani hadi kuna yani kuna mambo mengi, yani mambo mengi ambayo ukishaona nini mambo ya maajabu. Na ndio maana hata kama mtu unapokuwa anaenda kule, ukifanyikiwa jambo lako, ukitoka na hela yani kama hizo hela unaweza kuwa unamkuta tu mtu unampa, labda ujisikie wewe leo nafsi yangu mimi imeridhia, imejisikia mimi nifanye kitu fulani, ndio nafanya.
Sawa, umesema ukakutana naye, umepelekwa kwake, maanake kuna kazi mmefanya au kuna mazungumzo ambayo alikupa, ilikuwaje?
Kwanza pale mimi na yetu kuna mazungumzo mengi tu ambayo tumeongea na kuna vitu vingi ambavyo tumevifanya. Yaani na kabla kwanza ya kufanya vile vitu, kwanza mimi ni mtu ambaye kwanza nilitembezwa katika lile jengo, yani katika lile jengo lao lote. Yani mimi ni mtu ambaye nimezunguka, katika kuzunguka kwangu ndio nimekumbana na vitu vingi sana. Yani kule ni watu ambao yani watu yani ukisikia watu kutembea uchi, yani kuna sehemu ambako ukienda yani kule watu wanatembea uchi, yani shati la kule inabidi kwanza na wewe ukifika yani uvue ili yani ndio maana kabisa kuna kauli fulani wanasema kwamba atakayejifananisha na wao ni miongoni mwao. Hiyo kauli kidogo nimekubali, japokuwa mimi nilikuwaga naikataa. Yaani mimi nilikuwaga naikataa katika maisha yangu hiyo kauli, ila baada ya kwenda kule kuzimu ndio hiyo kauli nikaa nimeikumbuka na ndio nikaa nimekubali hiyo. Sasa ndio kauli, kwa sababu kuna vitu vingine hata kama nikataa, mtu anaweza kaniambia atakayejifananisha nao ni miongoni mwao. Kwa hiyo mimi nikijifananisha na hao matajiri na mimi ni miongoni mwa matajiri, ni jambo lisilowezekana. Ila nikijifananisha na hao labda mashoga, utasikia huyu nao ni miongoni mwao.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho ukijifananisha mtu anakukataa, huwezi kuwa miongoni mwao, ila kuna kitu ukijifananisha mimi ya kwamba mimi nipo miongoni mwao, labda madada, na utasikia basi na wewe ni dada mwenzao, ila tajiri hakuna mtu ambaye atakaye kusupport. Shinda nilivyokwenda pale, kwanza nilivyozungusha nikakumbana na watu wengi sana tofauti tofauti, na watu ambao baadhi mimi nilikuwa nawajua na stori zao mimi nilikuwa nazo na ninazo hadi leo hapa, ila kwa watu mimi siwezi nikawataja kwamba nimekumbana na fulani na fulani na fulani, kwa sababu isije ikawa tena mambo mengi, mwisho wa siku mtu atakwambia bana nipeleke huko, nipeleke huko, utaweza process zote utazifuatilia hadi unakuja kufika huko. Na huko siendi kwa niaba ya kusema kwamba acha niende kujaribu ama acha niende kushuhudia kitu ambako kiliopo huko. Ukisema kwamba uende kwa nia kama hivyo, unaweza ukaenda na usirudi. Yaani wewe nenda kwa niaba bana, mimi naenda kwa niaba ya kufanikiwa na naenda kwa niaba ya kutafuta kitu fulani. Ila ukisema subira na mimi niende kuamini kwamba huyo mtu yupo, unaenda tu kuamini, sio kwa niaba ya shida yako, unaenda tu kwamba nikaamini kwamba hicho kitu kipo. Kwa hiyo ukisema kwamba uende kule kila kitu kinafunguka, ila ukishaingia mle ndani haurudi tena na hutotokaga katika maisha yako, labda hadi siku zako za kufa wewe katika ulimwengu wa kibinadamu zikitimia, ukifa labda ndo mimi si kwamba maiti tu ndo naweza ikaja duniani. Kwa hiyo kule inabidi uende bana, mimi naenda kwa moyo mmoja, naenda zangu kufanya kitu. Utakapofika kule ndo hivyo vitu utakavyoviona wewe ndo utaamini kabisa hivyo vitu vipo. Na ukifika pale, kabla kwanza hujaenda huyo mganga, inabidi kwanza akuulize kwanza, una siri? Hawezi kutoa siri, unajiamini kila kitu, yani unajiamini, upo vizuri na umeenda kwa nia moja, sio kwamba unaenda tu kwamba kwa niaba ya kujaribu, bana mimi naenda kwa niaba ya kufanya kitu, sio kwamba kwa niaba ya kwenda kujaribu. Yani ukijaribu tu ukihitaji kwenda unaweza ukaenda, tatizo dogo, ila ukienda kwa niaba ya kujaribu kule waga pajaribiwe. Ni bora hata uende sehemu yoyote ile ukajaribu, kuna wafadhali, ila sio kule. Kule ukienda kwa niaba ya kujaribu, wanakuwa washajua kwamba lengo lako ni lipi, yani manuizi yako ambayo uko nao katika moyo wako wenyewe wameshajua kwamba huko kweli mtu amekuja kwa niaba ya nia kitu fulani, yani unakuwa ushajua data zako zote kabla hata hujafika kule. Yani akishakuunganisha tu anakuwa ashajua kwamba wewe una lengo gani, unaona nia gani. Kwa hiyo kule ni kwa niaba tu ya kwenda wewe kuthibitisha na wenyewe tu, yani wakuone na uone mazingira ya kule. Sasa baada hapo katika kunitembeza, kuna sehemu ambako tulipofika mle mle ndani inabidi kwamba kabla ya kujichanganya na wale watu ili kuzurura, inatakiwa na wewe, yani kule watu wanafanya kazi nyingi sana. Kuna watu wa mle ndani wanakula, yani kule nimekumbana na maalbino wapo kule, watu wa kawaida, yani watoto wadogo ambao unakuta wanatambaa, watoto wadogo ambao wanaotembea, yani nimekumbana na kila rika, yani kila rika ni kama tunavyoishi huko hivi duniani, yani kila rika unayojua wewe, yani kule ipo, yani kule kwa shetani. Sasa ndio kuna sehemu ambako nilipofika, hiyo sehemu inabidi mtu uvue nguo, yani unakuta ni wote wamevua nguo, yani wapo uchi, na ndio sheria kubwa yani ya shetani, yani kwamba yani asilimia nyingi kwa shetani inabidi kwamba unapokuwa unafika kule, kwa niaba ya kuangalia mazingira, inabidi uvue nguo ubaki uchi. Na shetani masuala mtu kuvua nguo kubaki uchi, yani ile pale inakuwa ni mojawapo yeye, yani kama kumuongezea nguvu, yani mnamuongezea nguvu kubwa sana. Kwa hiyo tulipofika hiyo sehemu kweli, na mimi ikabidi mimi, kwa sababu pale nilienda na boxer tu, kwa hiyo ikabidi mimi nivue boxer, mimi nikaweka pale. Nilivyoweka pale, kwanza watu walikuwa wananishangaa, wakajua tu kabisa huyu mtu ni mgeni, na mimi nikavua nguo nikabaki uchi kama nilivyozaliwa, na mimi nikaanza kuzurura. Yaani kule unakumbana na wanawake, unakumbana na wanaume, yani wanavyoishi kule, yani wanaishi yani kinyama tu. Yaani kule kuna starehe zote, yani starehe za kule ni watu wanakula sana nyama za binadamu, hamna hizi nyama za kawaida kwamba kunachukua ng'ombe unapeleka, hamna.
Yaani hakuna ubinadamu,
Hamna, kule hamna binadamu.
Hakuna utu kabisa.
Yani kule hamna utu. Yani watu wanavyoishi, yani japokuwa wanasemaga kwamba kuna makasino ndio waga kuna laana, kwenye makasino hamna laana. Pale naweza nikasema kwamba kwenye makasino kuna baraka tu za Mwenyezi Mungu. Pale laana hamna. Yani sehemu zenye laana wewe ukienda wewe mwenyewe utasema kabisa pale kuna laana. Yani mimi mwenyewe nikavua nguo tukaanza kutembea uchi mle tunazurura, naenda naangalia yani mazingira. Kule kuna watu hadi wanapika na vyakula vyao inatakiwa ni nyama, yani ni nyama ambazo za watu. Na hizi ambazo unazosikia kwamba kwa huku duniani kwamba labda mtu labda chinja, ukishachinja damu sijui utaenda kumimina chooni nini na nini utafanyeje? Kumbe sehemu ambako inapokwenda hiyo damu, yani ni damu ambayo inakwenda moja kwa moja hadi kule ambako ni kwa shetani, na ile damu inapokuwa inafika kule, yani inachanganywa, yani wenyewe wanakunywa damu, yani nyama yao wanakunywa, yani ni nyama ambayo ni ya binadamu ndio wanaokula, na damu ambayo wanaotumia wenyewe ni damu ya mnyama na pia na damu ya binadamu. Kwa hiyo ile damu inapokuwa inachinjika kule, unapokuwa labda ukiambiwa, labda ukipewa labda masharti yoyote, ukienda hata kwa mtu yoyote yule, bana chinja hii damu, utakuwa unaenda kila mwisho wa mwezi ama kila mwisho wa wiki damu utakuwa na mimina labda wapi chooni, ama utakuwa na mimina makaburini.
Kama hii damu utakuwa unaimimina sehemu fulani, ama hii damu utakuwa unaiweka tu hapo, utakuta hii damu haipo. Kumbe hizo damu zote zinazofanyika ziwe za binadamu ama ziwe za wanyama, damu zote zinaenda kule ambako ni kuzimu, ndio hizo damu zinapokwenda. Na kule kuna sehemu kabisa ambako special, yani damu ambako zinapokuwa zinafikia. Sasa hapo ndipo najiuliza kwamba walitengeneza yani njia gani ambazo kwamba damu zote zinazomwagika zinaenda kule kwa niaba wenyewe kunywa. Na Freemason yani haipo tu ambako Tanzania, yani Freemason yani ipo kila nchi unayojua wewe, kila nchi duniani Freemason ipo. Na sehemu ambako labda na Freemason yani kuna njia nyingi ambazo unaweza kama ndio Freemason kuzimu, maana hiyo kuzimu yani kila nchi kuzimu ipo, maana Freemason imeshanijia sana mdomoni, yani kila nchi kuzimu ipo na kuna njia zake za kila nchi ambazo zimepangiwa kwa niaba ya kufanyaje ya kuingia kule kuzimu. Kwa mfano kwamba mtu kama akiwepo labda Dar akataka kwenda kuzimu, aweze akapitia hapa hapa Dar, kiingia hapa hamna, labda achukue njia nyingine tofauti na ile ya kwenda kuzimu. Yani ni lazima ataitafuta kwanza maji baridi ipo sehemu gani? Yani ni lazima anaweza akaenda Kigoma ama akaenda Rukwa ama akaenda Kongo na yenyewe inapatikana ama Zambia, sehemu yenye maji ndio ambako anatakiwa aingilie yeye aende kuzimu. Yani tofauti na hapo, basi labda apitie njia nyingine kama atakwenda makaburini ama chooni, njia nyingine ambayo ni tofauti, ila njia kwenye maji ndio njia ambayo inakuwepo ni rahisi na ndio njia ambayo ni nzuri, kwa sababu milango inafunguka, unaongea unafanya mambo yako. Kwa sababu baada ya kutembea tembea mle tupo uchi, nikaenda kula, kuna sehemu ambako wanapika, sehemu ambako watu wanakunywa vinywaji, yani pale yaani watu wanapishana, japo kwa kweli mimi ni mtu ambaye nilikuwa nikiona wanawake, yani kwamba macho kabisa yananitoka hadi najisikia kama yani kama mambo yani yanabadilika, yani nahisi kwamba hapa hivi vipi, mbona kama naona kwamba sielewi, yani najisikia tu ile morali kwamba hisia zinanijia. Hata nilipofika kule nilikumbana na wanawake wengi sana na nikakumbana na watu wengi sana, ila mambo ya kusema tu kwamba hisia, yani ni kitu ambacho mimi sijakisikia, na nilikuwa nakumbana na wanawake, yani wanawake wapo, yani sometimes hadi mnagongana, yani mfumo kama ule Kariakoo, mara mtagongana mabega, mara unamwona mtu tembea, yani kama yani watu walivyokuwa wengi, yani watu ni wengi zaidi ya maelezo, yani kama tunavyoishi huku na watoto kule ni wengi kweli. Ndio hapo nilipoamini sana kwamba kila mtoto anayekufa wewe ukajua kwamba anakufa hivi hivi, hamna hiyo ilikuwepo. Mtoto akishakufa kama hivyo, kuna sehemu maalum ambako anapokwenda na ule mtoto anaenda kuishi kule. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinavyohitajika katika mwili wa mtoto. Kuna macho, yani katika tuseme, naweza nikasema kwamba kwenye shingo, yani kuanzia shingoni kwenda ni kichwa kizima. Hivyo ni vitu vingi sana katika mwili wa mtoto ambavyo vinavyohitajika. Ni mtoto ambaye ni mdogo bado hajaanza kutembea ama kutambaa. Yani kuna vitu vingi sana katika mwili wa mtoto ambavyo unaweza ukavichanganya na ukapata vitu vikubwa sana, ukapata dawa kubwa sana katika mwili wa mtoto. Na baada hapo katika ile kutembea, naenda kuwa anapika huku wanakunywa zao damu ndo kama juisi, yani ni damu kabisa binadamu. Nikaenda huko, yani tunaenda tunazurura, yani naenda naangalia, yani kuna kila rika, kuna maaribino, kuna watu wa kawaida, yani utajua kwamba labda ni sikukuu, yani watu wote wapo uchi, yani hakuna mtu ambaye anaweza akaenda kwa shetani akavaa nguo, asije akakwambia mtu. Yani kama unaenda kuzimu, ukienda kuzimu ana uvai nguo, yani kuvaa kwako nguo labda unakuwepo kama mgeni kama hivi, ndio unaenda muda ule ndio utakuwepo na nguo ile. Hujasema kwamba uende na uzoee, yani hautaendaga, yani hautakuwa unaenda na nguo kule kuzimu. Kuna sehemu ambako ukifika unaacha nguo, kama wale wana memba ambao unaenda kule kuzimu unafanya mambo yako, ukimaliza kama bana nimejisikia, kwa sababu kule kuzimu kwanza, yani kuna mambo mengi sana, yani tena sijui kama nitazungumza kitu gani. Baada ya siku zuhura kumaliza mambo yetu, mimi nikaa nimefika pale tena, nikaa nimevaa nguo yangu ile boxer tu, nikaa nimerudi katika chumba cha shetani. Nilipofika pale tukawa tumezungumza kwamba bwana, unataka kitu gani? Nikamwambia bwana, mimi nataka mahari, yani nataka mahari ili kwamba mimi niwe tajiri, niwe mfanya biashara mkubwa sana. Ndio kitu ambacho nilichokiomba, niwe mfanya biashara mkubwa sana, kutokana na mazingira ambayo niliopitia, nilikuwa napata tu zindago za kawaida na maliza ndizi za kawaida maliza. Kama naambia kwamba hiyo hapo haina shida, kama unataka hivyo, hilo hapo ni tatizo dogo sana, ila sisi ni watu ambao tutakusaidia na kuna vitu ambavyo tutakavyokupa, ila katika hivyo vitu ambavyo tutakavyokupa, ila kuna sehemu ambako wewe utakapokwenda, ila taarifa hizo utapewa na yule mtoto ambao ni kitwetu wenyewe wanamuita mtoto, ambao ni kitwetu sisi ambao unaofanya naye kazi. Kwa hiyo pale mimi nikaa nimeomba, kama niambiwa kwamba mali utapata, ila sasa katika kupata hapo masharti nikaa nimeambiwa kwamba inabidi nichague, nichukue mkono wangu hapa ambao ni wa kushoto, nikate kidole ambacho ni cha mwisho, ama mimi nitoe uzazi Yaani uzazi kwamba mimi nisiwepo nazaa, ama nifanye ile mkataba kwamba pesa nitadumu nazo ndani ya miaka mingapi ili mimi niondoke, ama niangalie kwamba ni damu ya aina gani ambayo atakayotoa, ama katika vidole vyangu vya mguuni, mkono mguu wa kushoto nichukue kile kidole ambacho ni cha mwisho nikate, ama mkono wa kulia nichukue kidole cha mwisho ambacho inabidi mimi nikate, ama uzazi ni ustopishe, ama mimi nisiji ume wangu usije ukafanya kazi yaani nisisimamishe, na hata kama nikisimamisha nafanya mambo yote, ila mimi nisiwe na uwezo wa kumpandikiza mwanamke mimba. Katika kuongea naye pale akama niambia hivyo vitu ila katika hivyo vitu mimi nikawa nimeongea, nikawa nimemwambia kwamba kwa hapa hivi kidogo mimi ndo bado naanza sasa kujitetea. Hata nilikuwa najitetea, kila kitu changu yote wanakijua na njia zote nilizozipitia tayari wanajua kwamba mimi nipitia kitu kipi na kitu kipi. Hapo ndo nipo kuzimu. Baada hapo kuongea na shetani, na mtu ambaye anatakiwa uongee naye, yani unaonana na shetani, sio kama hii huko unatumia ma message bana, jiunge kuzimu, namba hizi hapa. Shetani anaga wakala wa kumtumia mtu namba kwenye simu, eta weteua tu watu bana, na watumiani watu namba 666 njooni mjiunge. Shetani hicho kitu hana, yaani shetani hicho kitu hana. Zipo tu njia maalum ambazo za kwenda ili wewe uonane na shetani, ila usitegemee kwamba message inayokuja kwenye simu 666 jiunge, utaonana na shetani utapata hela. Shetani ana wakala, na usije ukakaa ukasubiria kwamba hiyo message ikujie tu kwamba ndio ufanye. Wale ni matapeli tu kama matapeli wengine, na ni wezi tu kama wezi wengine, ila zipo njia ambazo unaweza ukazitumia na ukaonana na shetani na ukaenda kabisa kuzimu na ukafanya kitu ambacho unachokitaka wewe. Kama utaenda kuzimu kwa niaba uwe tu maarufu duniani afu hauna hela, ila wewe ufahamike zaidi ya maelezo, alafu maisha yako ni magumu, ni vitu vya kawaida. Uwe na pesa alafu ufahamike, yaani chochote unachokitaka wewe.
Chochote anachotaka kufanya.
Nipo nataka niwe na pesa sana, ila sitaki niwe na maarufu, ama niwe maarufu sana na niwe na pesa. Hivyo ni vitu vya kawaida. Ama tu mimi niwe tu maarufu, ama kila ninachokifanya mimi kio kinaenda, ama biashara yangu mimi, yaani pale unachogua bana, mimi biashara yangu mimi ni muuza duka nipo nataka niwe mfanya biashara, niwe nafanya biashara zaidi ya maelezo. Hata kama nikiwa mshona viatu, yani kila mtu anatoka hata huko bana, tumpelekeeni fulani kwa vitu kama hivyo. Sasa katika kuongea naye hivyo, nipa hivyo vitu mimi nikaa nimeongea naye pale katika swala la kujitetea, nikaona kwamba hivi vitu vyote mbona kama ni vya muhimu kwangu. Kwa hiyo mimi sasa nafanyeje? Katika kuongea naye pale akama niambia hamna, kwa hivyo ndio vitu ambavyo utakavyofanya wewe na dawa zingine, na kuhusu swala la hela utakapokwenda huko, yani utakuja tena huku siku ambayo ni ya mwisho. Yani mkimaliza process zote ambazo mtakazoongea na wewe mtu ambaye tuliomkabidhi wewe, kwa mara ya mwisho utakuja huku, na ukija huku sasa ndio tutakuwa tunakupangia sasa wewe kwamba huku hivi utakuwa unakuja yani kwa wiki mara ngapi ama kwa mwezi mara ngapi, kwa niaba ya kuweka vikao na kujaza nguvu zile ambazo za kichawi. Kwa sasa wenyewe ndio ambao atakanipangia, ndio kama niambia kwamba ukimaliza process zote, yani kabla ya hela zenyewe utakuja kuzipatia huko, na huko ndio tutakupangia bana, sisi tunahitaji wewe kwa wiki huwa unakuja mara ngapi, ama kwa mwezi huwa unakuja mara ngapi, kwa niaba vile vikao na kumtukuza hapo shetani na kumpambia na kumsifia, yani kumfanyia kama sherehe ambao ni wanachama wote ambao waliojiunga katika hicho chama. Na tukifika kule wanachama wote tunajuana, yani tunajuana. Na pale nilivyo kipindi ambako nimekwenda kule nimekumbana na wanachama wengi sana, yani ni wengi sana ambao wanachama ambao wapo kule, yani wengi, na tunasalimiana, ila tukikutana katika maisha ya kibinadamu kila mtu anafanya tu mambo yake, ila kule tukikumbana kule sote tunakuwa ni jamii, ni jamii moja, yani wote, na tunafanya na pale ni siri kumlindia mwenzio siri. Wapo wanachama wa kike, wapo wanachama wa kiume ambao tulikuwa tunakutana nao kule. Na baada ya kuniambia hivyo, akaniambia kwamba wewe inabidi ufanyeje, uende utakapokwenda, ila kitu ambacho anatakiwa ukizingatie ni hicho. Siku ya mwisho utakapokuja utapewa maelekezo, ndio utakuja huku kabla hujakabidhiwa vitu vyako kwa niaba ya kuanza kuvitumia. Na sisi ndio ambao tunakwambia kwamba inatakiwa uwe unafanya kitu gani na uwe unafanya biashara ya aina gani. Yaani wenyewe Sangula ndio atanipangia biashara ya aina gani, kwa sababu baada ya kuniambia kwamba anahitaji hivyo vitu katika mwili wangu, sasa mimi nikapiga mahesabu, mimi ni mtu ambaye napenda wanawake. Sasa unaweza kuniambia tena isisimame kwamba minara ife hapo, nikapiga mahesabu yani nikaona kwamba wakaniambia, yani kila kitu ninachokiona mimi naona kwamba, na tena ukishaniambia tu kwamba tena ni kwa muda alafu tena nife, yani naona kama tu yani wanazidi kunichanganya, ila tu mimi ni mtu ambaye niko pale najitetea, ndio kama niambia kwamba utakapoenda ukija, sisi ndio tutakwambia kwamba ni biashara gani ambayo tutakukopa unaifanya wewe. Na biashara usije ukafeli na wala usije ukashindwa, maana ukishindwa, kwa sababu hadi muda huu umeshajua siri zetu na umeshajiunga pia na sisi. Yaani ukiona tu umejichanganya tu umeshinda.
Yaani kule wewe ni lazima utakuwa kama watu wengine ambao unaowaona. Na kama naambia hadi kuzunguka kwako huku kuna vitu vingi ushaviona na siri nyingi ushazijua. Na unajua kwamba huyu mtu alishakufa na unajua kule kweli kafa na kule unajua kwamba anakufa ila huku umemuona anavyofanya kazi. Nikamwambia ndio, nimeshaona watu wengi sana ambao siwategemei huku hivi mimi nimekuja kuwakuta. Akaniambia yani sasa hao wote ni watu ambao wanaoharibu masharti. Yaani wanakosea wakielewa, wakishaona kwamba wamepata, wakielekezwa hivi wenyewe wanafanya kama wanavyotaka. Na sisi kwa tunaga mchezo, sisi hatunaga, yani ukikosea umekosea na ukipatia umepatia. Sisi kwetu hakuna ombi bali ni amri tu. Ikitoka amri ndio hiyo hiyo.
Kuna nafasi ya pili, nisamehe tena.
Yaani hamna nafasi ya kujitetea kwamba oh, nisamee sirudii tena sijui nini. Yaani ukiona tu kwamba umejichanganya, yaani umekosea, yaani ujue umekosea tu, biashara imeishia hapa. Yaani ndio kawaida ya kuzimu kulivyo. Sasa baada hapo kweli mimi nikaa nimeongea naye pale, nikaa nimejitetea ninavyojua mimi, akawa ameniambia basi haina shida, sisi tumekuelewa. Wewe kama utaondoka inabidi ufanyeje, uondoke. Ila sasa kabla ya kuondoka, sasa kuna chumba ambacho walichonipeleka, kwa sababu kule mimi tayari nimeshajiunga, nipo miongoni mwao, na kama mimi nipo miongoni mwao, inabidi sasa yani waanze sasa wenyewe kunijaza zile nguvu, kwa sababu tayari mimi ni miongoni mwao. Wanajua kabisa nikitoka hapa, hata kama nikitoa asili ninaweza nikafa ama nikawa hata mweo ama nikapata hata tatizo lolote lile. Kwa hiyo baada ya hapo kuna chumba ambacho wakawa wamenipeleka, yani hicho sasa ndio chumba ambacho yani ni kama cha usajili yani kwao, yani ukishaingizwa katika hicho chumba hicho, yani ni chumba ambacho sijui kwamba mimi nitazungumza kitu gani, yani ndio chumba ambacho yani kinatisha zaidi ya maelezo, yani chumba ambacho kina makorokoro, japokuwa nilienda katika ile ofisi yake pale ambako makao makuu ambako unapokuwa nataka kufikia pale kwa shetani, vitu ambavyo nilivyoviona pale vina wafadhali. Hapo ndio nilikumbana na vitu ambavyo ni vya kutisha zaidi ya maelezo.